Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ujumbe wa pili wa Harmonize, komenti ni nyingi pia sana tu. Harmonize bwana akaweza kuandika jumbe mbili. Ujumbe wa pili ambao Harmonize bwana aliweza kuandika, ambapo Harmonize alimwambia Kajala Masanja kwamba maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka wote, tunafanya hili na lile, namiliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana gari hata moja. Sisi ni binadamu tu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zukonde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Wacha hii gari ya ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Jamani, kosa. Akacheka. Unakuta mnapowekaga kadi za gari moja haipo, imeenda wapi? Anakujibu nitatafuta. Anasema kiutu uzima tu, kiutu uzima tu nikajiongeza. Anasema kuwa mwenzangu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai tu, kama ni pesa zinatafutwa. Kunakoelekea utanitoa roho huyu, kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. So hapa amejaribu kutoa kihistoria kifupi kwamba bwana alikuwa analala na Kajala Masanja, lakini akajiuliza mimi na magari 10, zaidi ya 10, Kajala Masanja hana hata gari moja, wacha nimnunulie renji alafu ni mfanye kuwa miliki halali. Lakini anadai mwisho wa siku alikuja kuona kadi ambazo waga wanaweka, kadi za gari ambapo waga wanaziweka haipo moja, ile ambayo ni ya Kajala Masanja. So akagundua huyu ameiba, ametafuta, ameiba, amepeleka kwake. Kwa hiyo akasema kwamba nikamwacha tu na maisha mengine akaendelea. Anasema sikumgombeza, sikumtukana, nilimdharau. Na ndio maana umekuwa ukisema ukimzoea mtu unamdharau. Anasema kwamba hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat. Anasema kwamba na sijui ameloa gero na nani. Anasema nadhani level ya mwanamke wangu unaijua. Anasema kwamba huingii hata robo, mwizi mtu mzima wewe. So akasema kuanzia pale baada ya kugundua sasa ameiba ile kadi ya gari, akamdharau, hakumtukana, hakumgombeza, ila alimdharau. So Kajala Masanja akawa anajiuliza huyu kwa nini amekuwa hivi? Akawa anasema labda ana cheat na yule Sofia ameloa. Lakini mwisho wa siku hakuna aliyekuwa anajua zaidi yake Harmonize mwenyewe kwamba huyu mwanamke nimemdharau baada ya kumuona kumbe ni mwizi. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema du, aliyemnunulia Harmonize pombe akamatwe. Huyu akaja akasema huyu Kajala Masanja tulimwambia kabisa usirudi kwa huyu jamaa. Mtu amemvulia mwanao utupu, unaweza vipi kurudiana naye? Lakini alituona sisi ni mafala, akawasikiliza kina Mwijaku na wengine. Nikamwambia arudi. Akawasikiliza kina Mwijaku na wengine wakamwambia arudi. Anasema sisi tunaojua maadili ni nini tulionekana ni mafala, hatujui kitu. Kisa pesa na magari akarudisha matege. Anasema ona sasa nini hiki? Leo mtu anakuita mzee, mara nyumba ya wazazi wako ni kama choo. Wanawake baadhi yenu jamani, mjifunze pia. Mkishagaona magari pamoja na hera mnachanganyikiwa. Mwisho wa siku ndo huu, na mwisho wake ndo huu sasa. Unashushwa thamani mbele ya jamii kiasi kwamba hata kupata mwanaume wa maana ni ngumu. Utaendelea kukutana na wahuni tu, maana thamani yako imeshachafuliwa kila mahali. Wanaume sio wajinga, wanaishi na wewe kutegemeana na pasti yako. Pasti ya mwanamke ni CV kubwa sana kwetu sisi wanaume. Niendeleeni kushindana na wanaume na kukaza mafuvu. Yakaja akasema Harmonize huongea kama amekuwa attacked. Anasema huwa aropokwi tu mzee baba, hata yeye kamuita chizi jamani. Yakaja akasema kwamba ana sura ya upole, miaka nenda rudi azeeki, ila leo kazeeka kweli kweli. Anamuita mzee mwizi, mwizi mzee. Yakaja akasema kwamba mwanetu kasahau alivyokuaga anasema hazeeki. Akasema kwamba I loved the mwizi mtu mzima part. Mwingine pia akaja akasema raundi hii hakuna kutia huruma.
Kwa sasa kwamba walimdhalilisha kwa reality show yao, wacheni Konde aongee yake, amekunywa, amekuwa kimya muda mrefu, leo hii amekunywa, mwacheni aongee. Yakaja akasema kwamba safi sana Konde, safi sana Konde kalewa, lakini safi huyo Kajala Masanja hana shukrani. Kwa nini amuite mwenzake chizi wakati amemsaidia hadi wazazi wake? Wacha anikwe tu. Sisi tunataka Konde wa watu anakaga kwamba sisi anasema kwamba wacha anikwe tu, sikataka mwenyewe. Konde wa watu anakaga kimya, yeye na mtoto wake ndo wanamchokonoa sana tu, na bado akiendelea ataanikwa kila kitu. Afu kumbe anaendaga kuomba msamaha kimya kimya. Yakaja akasema aliye karibu na Konde mnyang'anye pombe, ataanza weka clips. Mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo la Kajala Masanja naye dishi lake limejaa kutu. Mtu na miaka 60 na date na mtoto lika la Paula kweli? Mwingine pia akaja akasema hii ndo shida ya kuwavulia vyupi watoto wadogo. Mwingine pia akaja akasema raha sana jamani, kibibi kinadhalilishwa leo. Akaja akasema kwamba hapa naona tatizo, kumbe ni uzee, ndio maana Harmonize akajivua gamba, ila hayo magari yanatoa watu roho jamani, na bado mpaka tutakuja tusikie na mimba aliyotoa. Mwingine pia akaja akasema jembe ni jembe, aongeze barimi 5 za haraka haraka huku zingine zinafuata na Ibra kwa kwamba na Ibra kwa Kevo Tattoos, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba bosi kalewa. Bosi kalewa. Huyu akaja akasema tutaona mengi, kwa sababu kwamba mambo ni yapendayo mimi. Anasema kwamba kina Javidan tunasubiri bibi aseme su, alafu apost insta story akilia akililia getini.